Unajua ni wanaume wachache wanaomfukuza mwanamke kwenye nyumba. Wanawake wengi wameachiwa nyumba, mwanaume anachomoka. Ukiona mwanaume anachomoka kwenye hiyo nyumba na kuacha hapo na watoto, ujue ameona kuna nafasi ya ubaba imechukuliwa, hana kiti. Akikosa kiti cha kwanza anaondoka. Anavyoenda kupata hali ya kunyenyekewa na baamedi, anaona kama vile kuna kiti chake kwenye moyo wa yule baamedi. Ndio maana unauliza, mbona jamani mume wangu amechukuliwa na mtu wa hovyo kabisa? Wa hovyo kwako. Yaani mume wangu ndio ameenda kuchukuliwa na mwanamke mchafu. Mchafu kwako. Yeye ameona nafasi ya kiti kwenye moyo wake. Wewe huku ni msafi, lakini hujampa nafasi kwenye moyo wa unyenyekevu. Kuna nyakati unapanda unakuwa mwanaume mwenzie, mnapambana, alafu baadaye ukienda kitandani ndio unaanza kujiita mwanamke, alafu baadaye unasema mume wangu hana nguvu za kiume. Kwa sababu kuna nafasi lazima umpe kama baba. Ukiipoteza nafasi ya ubaba, huharibu familia tu, unaharibu hata watoto wako watakwenda baadaye kuoa na kuolewa. Na ndio maana mimi nataka hivi, sitaki kuwahukumu wa baba wanaoondoka kwenye familia zao. Tuwaite baba, tumuite mama, tumuulize sababu ya huyu baba kuondoka. Utakuta kiti chake kimeibiwa. Kimeibiwa na nani? Na mwanamke. Kwa nini asiondoke?